Na miaka 21 Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam. Ambaye Dar es Salaam ambaye ina wilaya tano. Ujue Tanzania ina square mita za mraba ziko 947,300. Nchi mzima.
Ndio.
Ambaye kuna kata 3390. Manispaa ziko 79, ambaye juzi Kibaha imepatikana kwa manispaa mwaka huu. Ambaye kuna wilaya 139. Ukiziangalia baadhi ya majimbo, ndugu mtangazaji, kwamba fanya research siku moja kuweza kutembelea katika mikoa kadhaa. Usiangalie Dar es Salaam. Usiangalie Masaki, usiangalie Mikocheni, usiangalie Msasani. Maisha wanaishi maisha magumu sana. Kiongozi anatakiwa kiongozi wawe na kwanza kuna aina tano za viongozi ambao kama mimi mpiga kura nawataka. Mtu wa kwanza, watu walio na uwezo. Kiongozi ambaye namhitaji mimi. Jambo la pili, kiongozi ambaye namhitaji kwanza, mwenye kumcha Mungu, yani mwenye hofu ya Mungu, kwamba kuna mtawala juu ya yeye. Sifa ya tatu, kwanza kiongozi ambaye namhitaji awe mtu wa kweli. Unaweza kuwa mkweli lakini ukawa sio muwazi. Na unaweza kuwa muwazi lakini ukawa sio mkweli. Kiongozi pia ambaye nataka mimi, sifa nne, wasio na tamaa. Tunaona viongozi wanaenda bungeni hivi sasa wanaenda kuomba ridhaa kwa ajili ya tamaa.
Okay.
Kwa ajili ya tamaa.
Kwa unavyoona.
Labda nimsaidie Jerome kitu kimoja.
Unavyoona. Na kiongozi wa tano, wanayeweza kukasimu mamlaka.
Naomba nikusaidie kitu kimoja.
Na jambo la sita, walio tayari kwa kazi. Mfano, kuna wabunge ambao waliokateuliwa kwa viti maalum kupitia chama fulani. Naweza nikakitaja chama cha Chadema. Chama cha Chadema tumeona kwa vyombo vya habari na viongozi wao waandamizi wanasema kwamba wabunge chama cha Chadema hakijawateua, lakini hatimaye wameenda kuapishwa upenuni mwa bunge. Wabunge wale tunaona leo baadhi ya wabunge wale wanaenda kugombea. Kuna mbunge mmoja ameenda huko Tarime vijijini, kuna mbunge mwingine ameenda Bunda kwenye chama cha hawa.
Kwenye chama cha hawa hapa.
Je, huko
Chama cha Mapinduzi.
Ah, cha Mapinduzi, chama cha Mapinduzi.
Sio chama changu, ni Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi. Kwamba chama hicho alitoka lini Chadema? Maana yake angetangaza kwamba mimi nimehama Chadema, maana yake posho ingesishwa, nafasi ya ubunge angeikosa. Lakini maadamu kwamba amefanya kimya kimya na amelindwa, basi ameenda kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wewe unahisi